Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zubeir Ali, Mufti Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salim, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti Zanzibar, Sheikh Khalid Mfaume, Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali mliopo hapa, ndugu majaji wa mashindano haya, ndugu zangu waumini tuliojumuika hapa, ndugu wanahabari na bibi na mabwana, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee kwa ajili ya kuhudhuria mashindano haya ya kimataifa ya Qur'an tukufu ambayo yanaambatana na utoaji wa tuzo kwa washindi. Natoa pongezi na shukrani kwa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania chini ya mwenyekiti wake Sheikh Othman Ali Kaporo kwa kuendelea kuandaa mashindano haya ya kimataifa kila mwaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile natoa pongezi kwa uongozi wa jumuiya kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuratibu, kuyasimamia na kuyaongoza mashindano haya, hasa ikizingatiwa kwamba yanawashirikisha washiriki kutoka mataifa mbalimbali. Kazi hiyo inahitaji kufanywa kwa umakini mkubwa na ufuatiliaji wa karibu. Aidha, natoa shukrani kwa wanajumuiya kwa kunialika katika fainali ya mashindano haya. Takriban miezi miwili iliyopita, tarehe 27 Februari mwaka huu, mlinialika katika hafla ya uzinduzi wa mashindano haya ambayo yalifanyika katika hoteli ya Serena hapa Dar es Salaam. Katika hafla ile ya uzinduzi, mlinieleza namna mlivyokuwa mmeshajipanga kuyaendesha na kuyafanikisha mashindano haya ambayo ni ya 30 tangu yalipoanzishwa. Mambo makubwa niliyoyaona hapa yanadhihirisha kwamba kweli mlikuwa mmeshajipanga kama mlivyonieleza. Matunda na juhudi zenu tunayashuhudia leo. Ndugu Waislamu, kwa upande mwingine nikupongezeni sana wanajumuiya wote kwa kuweza kudumisha jambo hili jema la kufundisha Qur'ani na kuendeleza malezi mema ya watoto na vijana wetu kwa kipindi cha miaka 30 sasa. Mashindano haya yalianza kama mashindano madogo yakiwa na muonekano wa kikanda na kitaifa, lakini kutokana na nia zenu thabiti za kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mmeyaendeleza hadi yakapata umaarufu ambapo hivi sasa yanahusisha ngazi ya kimataifa. Bila ya shaka katika kipindi hicho cha miaka 30 mmekumbana na changamoto nyingi, lakini kutokana na imani zenu pamoja na subira mmeweza kuzishinda. Namuomba Mwenyezi Mungu awazidishie baraka kwa haya mambo mema mnayoyafanya. Ndugu Waislamu, mafunzo yanayotolewa na jumuiya hii kwa watoto na vijana mnaowafundisha pamoja na tuzo mnazozitoa yamezidisha hamasa na ari ya ushindani katika jambo hili jema. Mashindano ya Qur'ani yamekuwa na mchango mkubwa katika kutayarisha maulamaa na maimamu wazuri wenye ufasaha wa kusoma na uwezo mkubwa wa kuhubiri mbele ya hadhara mbalimbali. Tunaendelea kushuhudia ongezeko la maimamu vijana wenye kusalisha katika misikiti mbalimbali na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sala za tarawih. Mmetengeneza na kuonyesha njia, na sasa tunajivunia kuona kwamba mashindano ya Qur'ani yanafanyika katika ngazi Za kata, wilaya, mikoa, kitaifa na sasa kimataifa. Natoa shukrani kwa makundi yote ya wadhamini na wale wote wanaotoa misaada mbalimbali katika kufanikisha mashindano haya na yale yote yanayofanyika nchini. Ndugu Waislamu, mashindano ya Qur'an ya kimataifa yamekuwa na mchango mkubwa katika kuitangaza nchi yetu. Hivi sasa vyombo vya habari mbalimbali pamoja na mitandao ya kijamii vimekuwa vikifuatilia na kuyatangaza mashindano haya. Kwa hivyo, kazi inayofanywa na jumuiya hii vile vile ni muhimu katika juhudi za kuitangaza nchi yetu. Ndugu Waislamu, tuendelee kuhimizana kuzisaidia madrasa zetu na asasi zinazojishughulisha kutoa elimu na malezi ya watoto wetu. Katika hafla ya uzinduzi wa mashindano haya niliyoieleza awali, nilivutiwa sana na mipango na mikakati inayoendelezwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania katika kuimarisha elimu, malezi na ustawi wa watoto na jamii kwa ujumla. Ubunifu wa jumuiya hii umeiwezesha kuanzisha shule na kutoa huduma nyingine za kijamii. Ni vyema jumuiya nyingine za kidini zikaiga mfano huu na kuanzisha taasisi au vituo vya huduma nyingine za kijamii. Ndugu Waislamu, katika mashindano haya sina shaka kwamba sote tumeridhika na viwango na umahiri ulioonyeshwa na washiriki. Kila mmoja ameonyesha ubobezi na umakini mkubwa. Nachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati washiriki wote kwa kuwa nimeshuhudia kwamba wote wamefanya vizuri. Wale ambao kwa leo hawatabahatika kupata zawadi, na wahimiza waondoke hapa wakiwa na ari ya kutafuta ushindi katika mashindano yanayofuata. Aidha, natoa pongezi na shukrani kwa timu ya majaji kwa kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu. Kabla ya kukamilisha hotuba yangu, napenda nichukue fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani kwa kutimiza miaka 30 na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi hicho kama tulivyosikia kutoka kwao wenyewe. Pongezi maalum kwa jumuiya kwa juhudi zenu katika utunzaji wa mazingira. Mmepokea vyema maagizo ya rais wetu na mmeyafanyia kazi, na kupongezeni sana. Nami napenda niongeze sauti yangu katika kuwashukuru wadhamini wa shughuli hii ambao ni wengi na wamesimama na taasisi hii kwa miaka mingi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ndugu zangu, napenda kukamilisha hotuba yangu kwa mara nyingine tena kuishukuru jumuiya hii kwa kazi nzuri wanaoifanya na kwa kunialika mara kadhaa sasa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika nchi yetu na atuondeshee kila la shari. Atuongoze katika njia iliyonyoka na atukubalie ibada zetu. Nawatakia nyote safari njema ya kurudi majumbani baada ya shughuli hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.